Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Mimi nitakuwa Mtanzania wa kwanza, labda kuna wengine, lakini mimi nitakuwa Mtanzania wa kwanza kumtayarishia mama, atakuwa katika orodha ya kupewa tuzo ya Mo Ibrahim, marais bora Afrika. Nitakuwa ni Mtanzania wa kwanza, au kuna wengine ninaanza kuona kuna ishara Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan atakuwa katika tuzo ya Mo Ibrahim. Kazi anazofanya mama ni kubwa na ni nzuri. Mama, ongera sana. Tusifie kwenye ukweli. Mwenyezi Mungu upenda utangaze mema ya mtu anayoyafanya. Mama amefanya kazi kubwa, na kwanza kabla ya yote mama akazungumza kauli moja nzuri, wa Tanzania likumbukeni. Baada ya kuapishwa pia kuna neno ili tafuteni katika kamusi zenu mtalikuta, nafanya kazi, mtangulizi wangu aliyetangulia naendeleza kazi zake. Sasa hiyo sentensi ichukue, utakuta Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tumeingia kwenye corona. Pesa za corona zimechukuliwa, hazikufanywa kama mataifa mengine yaliyofanya, zimekuja kufanya kazi kubwa Tanzania katika miradi ya hospitali, zahanati, matumizi ya muhimu katika nchi hii, katika pesa za corona tumefaidika nazo. Mama, hongera sana. Hili jambo limefanya ni ubunifu mkubwa ambao ameufanya, na shule zimeonekana, mahospitali yameonekana, huduma zimeonekana za kijamii. Kwa kweli mama ametumia hizo budget kwa hekima na busara kwa faida ya taifa hili. Jambo lingine la msingi, Mheshimiwa Rais, wewe ni mama wa amani na utulivu. Umeweza kujitoa kama mama kuingiza Royal Tours nchi hii. Nchi hii Royal Tours walifikiri utani, sasa imekuwa ni kweli. Royal Tours ulimwengu mzima watalii wanafurika. Tunaona kwenye ndege, kwenye meli, watu wanafurika kuja Tanzania, kuiona Tanzania. Mama, umetumia fursa yako kama mama rais wa nchi kuitangaza nchi, watu wamekuona na watalii kweli wameonekana. Mama, una nuru, nuru ya uchumi, nuru ya uwekezaji katika taifa lako. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Umefanya jambo lingine ukiwa nyumbani. Vyama vya upinzani vilikuwa vinaona kama rais kuongea na upinzani jambo la ajabu, lakini Mama Samia, Dr. Samia ameongea na viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa. Tunaona live ukiwa Ikulu unaongea nao, una shake hands, unafurahi, unapa matumaini, unapa moyo. Sasa vyama vya upinzani mnataka nini? Kama mama anathubutu kuweza kuongea na kuwapa ishara ya mazungumzo bora na mwenyerekeo kwenye nchi, mama hongera sana. Mama, ukukebei, ukujidai, ukubeza, ulisema tuongee. Hii ni nchi yetu wote. Mama, umefanya jambo la msingi sana kuongea na vyama vya upinzani. Sasa tunakuja kwenye masuala ya kiuchumi. Mama, umekuwa mbunifu. Japo nasema deni la taifa limekuwa kubwa, mama umekuwa mbunifu. Nchi tajiri, umeenda kuchukua mikopo nje, unawekeza nchi hii. Sasa leo unashindwa ukikaa kwenye TV, unashindwa kuchagua Tanzania na nchi za Ulaya. Wapi ni Tanzania hapa au ni Ulaya? Tanzania imependeza, madaraja yamejengwa, miundombinu imejengwa, madaraja yamekwenda, yote yako kwenye system na kwenye mfumo, kwenye mwelekeo wa kuisha. Tunaomba tukupongeze kwa hilo. Maji bora, huduma bora. Kuna mama analia kijijini anasema sijawahi kunywa maji, maji ya bomba. Leo watu wanakunywa maji. Hongera sana Mama Samia, na Mungu akubariki, na ina imani kufika 2025 maji yatakuwa na umeme itakuwa imesha kwenda maeneo yote takriban nchi nzima. Kwa hiyo Watanzania wamefurahi kwa juhudi zote zote mama, kwa jinsi kazi iliyofanyika. Jambo lingine la nne, watumishi wa umma wengine ilikuwa ni ndoto kupandishwa vyeo. Umekaa ukaliona, umewapandisha vyeo, madaraja yamepanda, mishahara imeongezwa, walimu, vyama vyote vya walimu vimekaa, waandishi wa habari wametizama na kujua umakini wao na kuonekana umuhimu wao, kwani nchi hii bila waandishi wa habari, waandishi wa habari ndio jicho la jamii. Waandishi wa habari umewapa fursa watizame kero zao na wasikilizwe, na wamefungulia magazeti kuonyesha kwamba wao waliteleza, basi sio uhadama. Uandishi wa habari sio uadui. Magazeti yafunguliwe yafanye kazi kuzingatia sheria za nchi. Jambo lingine la tano, wahandisi, macontractor, domestic contractors wamepewa kazi. Walikuwa wanajiuliza sasa miradi yote imekubwa, mama anasema sisi tutafanya wapi? Tuna maengineer, tuna macontractor manini, tutafanya kazi wapi? Mama umetoa fursa, macontractor wote wa nchini wapewe fursa za kuendeleza maendeleo yote ya kuweza kupata contracts hizi. Na lingine la mwisho, Mheshimiwa Rais, awamu hii pia umebase katika utawala bora. Utawala bora ni kuongea na majaji na mahakimu, umeongeza mahakimu na mifumo ya mahakama kuboresha huduma na kuasa neno lako likutoke mdomoni, amani, utulivu, uadilifu. Na umeongea na makatibu maksusi kutunga nyaraka. Eneo hili mama umelikumbuka, halijawahi kutokea.
Labda watu hawajui, utunzaji wa rekodi na kumbukumbu nchi hii ni jambo la muhimu. Mtu anaficha rekodi inakuwa mtaji kwake. Anakaa ofisini kazi ya kuiba rekodi, anauza. Anaiba rekodi kwenye faili, anauza. Anapoteza ushahidi wa faili. Kesi serikali inapigwa faini, inapigwa magharama mengi mahakamani na inashindwa kesi. Kwa hiyo masuala ya kumbukumbu umeyaweka vizuri kwamba tuheshimu kanuni, taratibu. Na mwisho, maadili ya utumishi wa umma. Maadili ya utumishi wa umma ni pamoja na viongozi walioteuliwa wasikize kero za wananchi. Mama unajituma na ulisema una rangi zako na kweli una rangi zako. Watii sheria, waheshimu utendaji wako wa kazi. Mwenyezi Mungu akujalie Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwaka wa 21 22 unaingia 23, Mungu akupe nguvu, akupe afya, uliongoze taifa kwa umoja, kwa mshikamano, kwa upendo na undugu. Mungu akubariki wewe na kizazi chako na familia yako na Watanzania wote kwa ujumla. Asanteni sana.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.